Wakifa wote mtakuwa na wakina Magufuli. Wale wale watu wanaokufa ndio wale wale wanaopiga kura na kuchagua system zilizopo madarakani. Wakifa wote mtakuwa na wakina Magufuli, watakuwepo. Just think of that. Lakini pia wewe unataka kuingia Chadema, unataka kuingia madarakani, sasa umeua wote, nani atakupigia kura? Chadema wote umewaua. Fikiri hivyo vitu. Kwa hiyo vina madhara kuliko jinsi mnavyofikiria. Tunasema kiuchumi, kama nilivyokuwa nazungumza, uharibifu ule unaligharimu taifa. Wale wale watu wanaokufa ndio wale wale wanaopiga kura na kuchagua system zilizopo madarakani.
Babalola can pray, who am I not to pray? Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. If Jesus can pray, if Peter can pray, if Babalola can pray, who am I not to pray? If Pastor Chris can pray, if P. Daniels can pray, oh, if GUC can pray, who am I not to pray? If Oyedepo can
Mkichagua kama wale ambao hawakunishauri hata kwa kuniletea majina ya kuteua kwenye nafasi zenu, mkachagua tena katika mwaka huu, mjue mna miaka 5 mingine ya kuumia. Mimi ndugu zangu, tulikuwa wagombea 40 na kitu. Mungu ni shahidi, sikutoa hata senti 5 ya kuhonga. Kama yupo kijana yoyote hapa alikula hela yangu, asimame hapa azungumze. Mkichagua kama wale ambao hawakunishauri hata kwa
Alichozungumza Gwajima ni kipi cha uongo? Gwajima amesema watu wanatekwa. Ni kweli watu wanatekwa. Vyombo vinavyotakiwa kulinda wananchi havifanyi kazi yake, havifanyi, viko likizo tu. Vinayo kazi inayofanya ni kukamata wale waliotekwa au ndugu waliotekwa wanaolia, kupigwa usilie, kama alivyofanywa Gwajima. Kanisa linaenda kufungiwa kwa mtu kwa kusema utekaji upo, utekaji haupo.
Na wakati mwingine inawezekana ikawa ni vizuri sana kusikia kwenye masikio yako kwamba tunaombea tu, tunawaombea tu wenye mamlaka bila kuwakemea. Na wenye mamlaka wanaweza wakafurahia kutaka kuombewa bila kukemewa. Hakuna haki, hakuna amani. Lakini tunapozungumza juu ya kusimama katika amani ya dunia hii, tukumbuke pia kuhubiri juu ya haki ili dunia iwe na amani na pawe mahali pazuri panapofaa kuishi.
Kwa Mdude wametajwa majina watu. Umeona kuna mtu amekamatwa?
Walisema kuna tume imeundwa kuja.
Wewe, tume imeundwa wapi? Tume inatumwa kunyamazisha watu. Nani alikwambia tume imeundwa? Tume imefanya nini siku zote? Ili swala la Mdude ni siku la kutafuta siku 3. Unachunguza swala la Mdude siku 3. Si ni upuuzi tu.
Jeshi la polisi lilikataza kusema maneno haya.
Nani alisema? Waambie mimi nimesema. Usiniletee ujinga. Mdude ni rafiki yangu. Siwezi kupangiwa na polisi mimi kusema.
Uogopi?
Siogopi mtu. Tunataka uhai wa Mdude. Tunataka Mdude akiwa mzima. Hakuna kenge au mpuzi yoyote atakayemruhusu kutuchezea katika uhai wetu. Mtu anapotea makusudi. Leo mtu ananiuliza swala la Mdude ni ghafla. Mdude yenyewe amjui anayemtekaga Mdude siku zote. Wamemteka mara ngapi? Mara ya mwisho si walimtupa wakijua wamemuua. Haya, ingekuwa ni Boni au ni Mwabukusi amefanya hivyo, si wangesema tunamsuspect ni Mwabukusi. Why? Hakuna mtu anayejisheki kuhusu dhama la Mdude. Kwani mtu ukiwa tofauti na serikali unapoteza thamani yako ya utu. Wewe, hiyo tume imekwambia leo imefanya nini? Huyo Mdude katekwa huku, familia yake imeambiwa amefanya nini? Rafiki zake tumeambiwa tu hao imefikia wapi? Kwani huyo Mdude ni wa tume? Ndio nataka nikwambie kwamba this is very serious bro. We are Kwa Mdude wametajwa majina.
Pia sasa.
Mungu anapigana wawili mbele ya nani? Mbele ya mfalme. Imagine kiongozi wa dini anakuwa chawa, kiongozi wa kiroho anakuwa chawa kwa mfalme. Me, I don't like it. Mimi sio wale watu wanaona kitu na kunyamaza. Yaani sisi tupigane sisi kwa sisi, Zedekia na nani? Zedekia na Mikaya. Kofi.
Inawezekana mwingine asitoe kofi, lakini akatoa kofi la nini? La maneno. Watumishi wa Mungu wanapigana wawili mbele ya nani? Mbele ya mfalme. Aibu gani iliyoje! Okay, basi tuachane kupigana. Ushauri gani wanaotoa? Ukipumbavu, fungia wote. Narudia tena, na ufungwe pumzi yako. Ni heri kanisa likapona, lakini wewe mmoja ondoke. Unasimamaje kusema kwamba watu wote, watoto wadogo wasiokuwa eti funga, eti funga funga? Mimi nifikiri unaenda pale kusema maneno ya hekima.
Lakini la jambo la pili, watu wanasema kwa nini kanisa limefungwa, asingefungiwa yeye mwenyewe mhusika? No, hajasajiliwa Gwajima. Kwani kule kwenye usajili amesajiliwa Gwajima? Imesajiliwa taasisi. Gwajima hata akifa taasisi inabaki. Hii taasisi imesajiliwa katika utawala. Watu wengi hawafahamu. Sisi wa Tanzania vitu vingi hatujui, ujue. Sisi ni mkumbo tu, oya oya mara nyingi na matusi tu basi na jazba tu isiyokuwa na maana yote. Kwani pale amesajiliwa Gwajima, amesajiliwa Gwajima ndio kanisa, mnasali kwenye mwili wake. Imesajiliwa taasisi yenye miongozo, ukikiuka piga pini. Na mimi natamani kweli hizi hawa nyumba za ibada wanaokiuka utaratibu kufuatana na miongozo yao ya usajili, piga pini tu, funga. Kwanza unachelewa kufungia, funga. Watu wanaamka asubuhi tu, hawajapita popote, amebeba Bible, jioni areo, jioni areo, jioni areo. Oh, haleluya. Oh, glory to God. Anatusumbua tu, Bwana amenionyesha. Uonyeshe wewe nani? Mgonga kokoto, Mungu akuonyeshe wewe. Nani ataacha tu akuonyeshe wewe Mungu kweli? Haya mambo ya ovyo kabisa huyu. Funga, piga pini. Huko Rwanda nimesikia Kagame amepiga pini vikanisa vingi visivyoeleweka. Acha watu walalamike, walie machozi, hujafuata utaratibu, piga pini. Kama hutaki usisajiliwe na serikali.
Maovu mengine mbona tuyasemi? Umewahi kusikia mimi naongelea deni la taifa? Umewahi kusikia naongelea deni la taifa? Umewahi kusikia ninasema kuna hela ziliibiwa jana? Sijaongea hayo. Mimi naongelea kuengua, kuwakatalia watu kuweka mtendaji, mwenyekiti wao wa kitongoji unawakatalia. Unajenga chuki kati ya watu. Sasa ukiniita mimi mwanaharakati kwa sababu nanyoshea kidole mjenzi wa chuki. Uchaguzi we wa haki, huru na wa kuaminika. Haki, huru na wa kuaminika. Sio swala la amani tu, kwa sababu sasa hivi tunapenda kuwatisha watu na amani. Hebu angalia, unasema amani, lakini wanaosababisha ukosefu wa amani ni nani? Sisi unajiuliza. Hapa unaongelea amani, huyu mtu akijenga chuki ana amani moyoni mwake? Hakuna ajenda ya amani kama hutendi haki. Haki ndio inazaa amani. Amani ni tunda la kumtendea mtu kwa haki yake. Maovu mengine mbona tuyasemi? Umewahi kusikia mimi naongelea
Watu, onea watu, hata kama watu hawawezi kukufanya chochote sasa, kuteka watu, kuumiza watu, hata kama Mungu amenyamaza hakufanyi chochote sasa. Hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana, itayaona matokeo. Hiyo ni laana kwa watoto wako, kwa wazazi wako, itayaona matokeo. Hata kama umepiga mpunga mwingi, hiyo ni laana, hiyo ni laana, itayaona matokeo. Hata kama umepata cheo, hamupandishwe cheo, hiyo ni laana, itayaona matokeo. Kuua watu, kuteka watu, kutesa watu, itayaona matokeo. Kuua watu, kuteka watu, kutesa watu, itayaona matokeo yake. Hiyo ni laana, hata kama watu hawawezi kukufanya chochote. Nasema hiyo ni laana, hata kama Mungu amenyamaza hakufanyi chochote sasa. Hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana yako itayaona matokeo yake. Kumwaga damu isiyo na hatia, hiyo ni laana, itayaona matokeo yake. Kumwaga damu eti kwa kutumia, Eti ili uwanyamazishe,
Itayaona matokeo yake.
Hiyo ni laana, hiyo ni laana,